Malaika ni kiumbe ambacho pekee Mungu amekibariki, amekupa kaimwagia sifa zote zilizokuwa njema na zenye neema.
Tuambie sasa hii leo Simba dhidi ya Pamba Jiji, ushindi magoli 2-1. Clean sheet imefutwa, lakini kuna namna kama pressure ilikuwa inapanda, pressure inashuka, mlikuwa mnahisi kwamba mnaondoka na alama moja.
Kwanza niseme kitu kimoja, sisi Simba sasa hivi hatuangalii neno clean sheet. Sisi Simba tunaangalia kuondoka na pointi tatu kwisha. Tunachohitaji kuchukua ubingwa. Sasa tukiwaza masuala ya clean sheet, sisi kwetu haya yatatupoteza. Lakini niseme ukweli, mchezo wetu wa leo, mimi nimekaa malaika wa Simba, niseme ukweli. Baada ya jamaa kusawazisha lile goli, pressure ilinipanda. Tumeshinda, sio kazi ndogo na sio kazi rahisi. Tuseme Pamba Jiji ni miongoni mwa timu ambayo Simba wanatupa challenge, wanatupa ile spirit ya mpira yenyewe. Yaani tunapoenda kucheza na Pamba Jiji tunasema sasa tunaenda kucheza na timu ambayo kwamba tutaweza kupishana. Leo ni siwalaumu Pamba Jiji, leo naenda kumlaumu refari tu basi ambaye yes.
Kwa nini?
Refari leo alipaswa kabisa au anapaswa kabisa hata kupigwa ndio apigwe. Yes. Nizungumzie dakika ya mwishoni. Watu wameshuhudia na kila mmoja ameangalia mpira. Eli Ngariba Mpanzu anafanyiwa foul ndani ya box. Tayari ilikuwa ni clear penalty, lakini refari kaacha. Lakini foul nyingi zimefanyika, wamefanyiwa wachezaji wa Simba. Wale Pamba Jiji walistahili kupewa kadi nyekundu hata mbili. Sawa, lakini refari zote kaziacha. Maana yake nini? Refari alikuwa na mpango wake katika mchezo leo, lakini sasa Simba hii unaambiwaje? Inakulazimisha utake utatoa, usipotaka utatoa. Yaani unaambiwa kwamba njoo, usipokuja tunakuja.
Malaika, msimu uliopita kwenye mechi kama hizi, kila shabiki wa Simba alikuwa tayari ni kama ameshakubali kwamba sisi ubingwa tena basi, lakini msimu huu kila shabiki unayemgusa anakwambia Simba bingwa, Simba bingwa. Siri hasa ni nini?
Kwanza mimi nawaomba mashabiki wote wa Simba tusifocus kwa jambo lingine lolote lile. Sisi jambo letu ni hili, hata viongozi wa Simba tuna jambo la kuchukua ubingwa basi, full stop. Kwa sababu tuna kila vigezo, yaani mpaka sasa hivi hapa kila mwanasoka duniani au Afrika tuna kila vigezo vya kusababisha kwamba Simba kuwa bingwa.
Kivipi?
Performance bora Simba anaionyesha performance bora, na niwaambie, niwape siri, labda mwenyewe mwelewi, hakuna timu yoyote ambayo inatamani kukutana na Simba Afrika mzima.
Kwa nini?
Si mnaiona mwezi uliopita timu bora ni Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba ina ubora zaidi ya ubora, na hii kwa sababu ya wachezaji ambao tuliokuwa nao. Usajili mdogo Simba tumefanya usajili mzuri sana. Miongoni mwa viongozi wa kuwapongeza usajili mdogo ambao tuliofanya wa Saint Aulo, Libasse, Clatous Chama. Chama yule kumbe zamani ndo alikuwa mzee. Sasa hivi Chama amekuwa na miaka 22. Yaani Chama na yule kiungo wa Morocco. Sasa yule mwenyewe yule na Chama ni mwaka mmoja. Kasoro mwezi tu.
Wewe.
Wallahi nawaambia kabisa. Clatous Chama na yule kiungo wa Morocco ambaye jana anapelekewa pasi anapiga makofi. Sasa yule kiungo ana miaka 20 Na Chama ana miaka 20.
Na Chama na miaka 20. Baada ya kurejea Simba.
Sasa sio kwa ajili ya Simba sio mdogo. Kule alikuwa anafanya mazoezi, alikuwa anaenda kufanyaje? Kujitengeneza. Sasa amekuiva, yuko ndani ya mnyama Simba Sports, anaonyesha ubora wake. Tuseme ukweli, Chama jamani, ana uwezo mkubwa, tutake tusitake.
Ila anasema utu uzima dawa. Kwa nini unamdogosha Chama kuwa mdogo amerudi kwenye nani?
Namna ya performance na ubora ambao anaonyesha, mnaona leo tukaingia tu mechi imebadilika. Kabla yeye kuingia kiukweli Simba tuko hali mbaya. Baada ya kuingia mchezo umebadilika na Simba tukaweza kupata goli la pili baada ya yeye, lakini pia hata kasi ya mchezo ilikuwa ni kubwa sana. Si vile mimi niseme Simba tuna kila sababu kuwa bingwa. Yanga ana pointi mbili mbele, ila hizo pointi mbili mimi nawahakikishia, naongea nikiwa kama malaika wa Simba, pointi hizo mbili zinaenda kuanguka mechi ya Fountain Gate.
Wewe kwamba Yanga atadondosha mechi salama dhidi ya Fountain.
Ninawahakikishia na haya maneno ninayatamka hapa, naomba muyahifadhi. Hata bosi wangu Keni, naomba maneno haya pia hayasikie. Sawa, nasema kwamba Yanga anaenda kudondosha hizo pointi mbili mechi ya Fountain Gate, watu hawataamini.
Tutakutafuta. Tutakutafuta Malaika.
Nini umeona nini labda Malaika?
Mimi Malaika nimeona na jicho la hai, mimi na jicho la hai Sawa, na jicho la tiger naona mbali sana, na ndio maana nimesema kwamba watake wasitake, sawa, kwamba Yanga anaenda kupoteza performance na ubora aliyokuwa nao Fountain Gate. Fountain Gate ana mechi takriban tano, anashinda zote, anashinda nyumbani, anashinda ugenini. Chobodo mwenyewe Fountain Gate kapiga nyumbani kwake, Yanga alishindwa kumfunga Chobodo pale kwake.
Ile anacheza na legend wa ligi huyo.
Narudia kusema Chobodo alifungwa na Fountain Gate pale Arusha nyumbani kwao, ila Yanga Africa alishindwa kumfunga Chobodo pale. Maana yake nini? Fountain Gate sasa hivi ni bora kuliko Yanga.
Eh? Fountain bora kuliko Yanga.
Fountain Gate ni bora kuliko Yanga.
Bingwa mtetezi.
Kuwa bingwa mtetezi sio hoja.
Kwa kigezo gani Fountain ni bora kuliko Yanga?
Kigezo ambayo ameonyesha Fountain Gate, sawa, alikuwa nafasi ya chini kabisa, lakini amerudi. Wanasema kwamba return of game of Fountain Gate, sawa, return of Fountain Gate, amerudi Fountain Gate, ana mechi ya tano anashinda, hatoi sare.
Malaika, sisi tutakutafuta
Na msinitafute kidogo, sawa, msinitafute, mnitafute sana Baada ya kumalizika tu, sawa, mnitafute na mimi nitawatafuta.
baada ya mechi. Sawa.
Mpaka unafungwa. Tumeona alivyotafutwa. Unakoswa koswa, unakoswa koswa, lakini mwisho wa siku ukishambonda bonda kama pweza. Ukimvua lazima kwanza umbonde bonde ndo umkange, la sivyo atakuwa mgumu. Kwa hiyo na yule alikuwa mgumu, tumembonda bonda, mwisho wa siku tumemfunga.
Kassali umemuona leo?
Tunashukuru. Nimemuona. Bado anadhihirisha ubora wake. Kwa hiyo hatuna shida naye. Au wewe unasema nani?
Hauna shida naye?
Chini miguuni hayuko vizuri, tunajua. Lakini tutaenda na hivyo hivyo mpaka tunamaliza ligi atakuwa tu vizuri.
Hivyo hivyo.
Kuna namna leo kama alitaka kupotea.
Kwa hiyo wala hatuna shida.
Kuna namna kama alikuwa anataka kupotea Kassali leo.
Kwa goalkeeper yoyote, hata nani DiarA si alipoteaga mpaka akasema nitoeni, au umesahau? Akasema nitoeni sitaki tena. Kumbe kashachungulia tatu. Mechi ya Dodoma Jiji ile Singida. We mama yangu ukuwepo?
Hapana, sikuwepo.
Umekosa raha wewe, umekosa raha wewe. Ulikuwa una nauli au? Umekosa raha sana we. Ungekuwepo kule ungemuona Didier Guara na Mwamnyeto akaja kule akawa akasema mwenyewe nitoeni, nitoeni bwana.
Kumbe alisema nitoeni. Alisema nitoeni.
Sitaki mimi. Akatolewa, akaingia mwingine basi. Oh, huyo mwingine watu wakawa wanajibutia tu. Kwa hiyo wakawa wanapiga. Oh, ukumbuki ile. Nani Mwamnyeto anaenda kupiga ile kama ya Chama, acrobatic ile.
Kwa maana hiyo kwamba Kassali atabaki kuwa Kassali. Kassali atabaki kuwa Kassali.
Si anaendeleza leo kakosa clean sheet lakini bado yupo anatupambania na inshallah yeye huyo huyo ataenda kutupa kombe la CRDB Federation.
Kombe
CRDB Federation tunachukua.
Vipi katika upande wa ligi kuu Tanzania bara, Salama?
Bado tunaenda, si mechi bado ziko nyingi. Si unaona akiweka mguu tunaweka.
Pressure imekuwa ni kubwa.
Akitoa tunaweka.
Pressure imekuwa ni kubwa.
Akidelay tunaweka sie juu pale. Tunakwenda hivyo hivyo mpaka atakapobahatika. Pamoja tunaona kuna kwingine kuna sinema lakini tunaenda hivyo. Jana nimeona wakati anacheza, nimeona timu ya Mashujaa dakika ya 71 walikuwa wanapiga msamba tu nyuma kule kwao, ta, ta, watu wanatangulia mbele wanageuza wanapiga tu wanakuja nyuma. Yani wanacheza, yani yule mpira ilikuwa kama wanacheza mazoezi tofauti na tunaocheza nao sisi. Wakicheza na Azam unaona ile mbilinge ile mshike mshike ndege tunduni. Jana tumeona kilichotokea.
Unamuona kweli kwenda kudondosha alama?
Wakitokea timu ambayo inataka matokeo yule anafungika mwepesi sana. Timu yoyote anayotaka matokeo Ngogwe anakufa asubuhi kweupe.
Mweupe.
Lakini mwingine aliyokuwa tayari kashati ya chake mfukoni, utamfunga wapi Ngogwe? Ngogwe yeye anaweka mfuko wa shati bwana, ukitaka chukua nipe, ndo anatoa. Si umemwona wajana aliyotoa, katoa mchana kweupe. Kwa hiyo kama yupo ambayo anataka matokeo, basi Ngogwe mwepesi sana anakufa.